Nataka kumshukuru mchungaji na kamati ya elders because waliona naweza simama na nipeane neno. Bwana Yesu asifiwe. And we see that the word of God haikujangi bure, haitakuja irudi bure. Bwana Yesu asifiwe. For example, we were here on Friday, tulikuwa na kesha na Mungu alitunenea kwa njia ya maajabu. Na I was, yani nikaona vile tunaambiwa na mchungaji wetu huwa anatuambia wakati unakuja nyumbani ya Bwana, never be fool. Hakuna mtu ati umefika hapa ati we you know everything. Unaweza kuwa unaona kama mimi najua, nimesoma, I know. Lakini imagine tuko nusu. Na hilo neno lilikuja na ilinitokezea kwangu in a very different way. Na mchungaji wa Friday, just kuwaonyesha for those who are not here, alituhubiria, alitusomea verse kuhusu yule mtu aliyekuwa amekufa parts, alikuwa paralyzed. Na huyo mtu marafiki zake ama watu walimchukua wakaenda wakang'oa mabati kwenye Yesu alikuwa amekaa, wakamshukisha. Na the Bible says that when Jesus saw their faith, aliambia huyo mtu aje. Yes, in the book of Mark chapter 2. Yes. Aliambia hao, the person was healed. Praise be to God. And the preacher was telling us, yani the effort was made by these four people. Hawa watu wanne walikosa amani. Wakajua sisi hatutapumzika until our friend gets better. Bwana Yesu asifiwe. And to make the matters worse, what kitu yenye ukawaida, we have a lot of ukawaida. Biblia inasema Yesu alikuwa kwa nyumba na watu walikuwa wamejaa hadi wengine wako nje, yani hakukuwa na space. But these people hata hawakuwa kwa huo mkutano. The only thing that made these people succeed, it is faith. Walikuwa na imani, na si hata huyu mtu alikuwa paralyzed, hatujaambiwa ni imani yake ilimponya, ni imani ya hawa watu. Imagine walimchukua, hata hawakuwa kwa hiyo mkutano, hawakuwa kufinyana, wakambeba wakaenda na yeye, wakaona hata hawawezi pata space ya kufikia Yesu, hata hawakuongelesha Yesu. They just had faith. Imagine imani yenye you don't even need to keep on praying or to keep on faith. Wakang'oa mabati, they did not even talk to Jesus. Imagine. Wakamteremsha, wao waling'oa tu mabati wakamteremsha direct miguuni pa Yesu. Jesus looked at them. So Jesus, we say that Jesus is the Son of God. So Jesus is 100% God. Jesus is 100%, alikuwa 100% human being na 100% God. Akawaangalia, by looking at them, he just saw the faith. Akawaangalia tu hivi, akaona imani ya hawa watu. And through the faith of those people, imagine this man was healed. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo mnenaji alikuwa anatuambia, may God give us destiny helpers. Bwana Yesu asifiwe. Ati mtu hatapata amani hadi wewe usaidike. Mtu mwenye hataona anawezi time. Imagine the effort. Hawa watu hadi wanang'oa, imagine kupanda juu. Wanang'oa mabati ya wenyewe na hakukuwa kwao. Imagine that was not their home. Wanang'oa, yani huyo mtu hana amani. Yani sina amani until my friend gets better. Now even the Bible does not tell us that they were relatives or brothers or sisters. Ni watu wanne. So maybe they were friends. Yani imagine God giving you a destiny helper mwenye hana amani until you get better. Hata tulia hadi wakati wenye Mungu atakuonekania. Bwana Yesu asifiwe. It is not about kushinda hapa. Unajua tumezoea tunakuja kanisa tunaenda. Na maybe we come here we go back home empty. Hakuna kitu. Lakini kuna mtu amekuja, hao watu maybe they used around maybe 1 hour, na kuna wenye walikuwa hapo maybe from morning to evening. And maybe kwa hao bado kulikuwa na watu wengine walikuwa wagonjwa, but hao hatujaambiwa kuhusu. Maybe they went, they listened to Jesus, they went back home still sick. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo iliniingia sana na nikasikia I really need a destiny helper. Bwana Yesu asifiwe. Si kushinda niking'ang'ana, si kushinda hapa, yani hii ukawaida. Na that word it really got in me. Na ujumbe wa siku ya leo nikaupea the title Breaking the Traditional Codes. Kuvunja nini? Traditional utamaduni. Kuna tamaduni zingine they have enslaved, zimetuweka. Yes, I am very good. Thank you. Desturi. Kuna desturi zingine zimetuweka, we have been enslaved. Za desturi. Na si hata tribal, si hata zile traditional za ukabila, even hata kwa Ukristiano kuna watu wamefungwa hivi na desturi. Sisi.
Tunafanyanga hivi, sisi hatufanyangi hivi, kulingana na sisi hauwezi enda. Bwana Yesu asifiwe. Our God, Mungu hana hizo. And sijui kama mchungaji utatusomea, tutatumia Biblia yako utusomee kwa Kiswahili. Praise God. I want us to read in the book of John chapter 5 verse 5. John chapter 5 verse 5. Ni hadithi tunayoielewa na tunaijua sisi wote. Lakini neno la Mungu linakuwa jipya each and every day. Vile lilikufikia jana, even the same same verse ikisomwa leo.
Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipoona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi mtu mwingine hushuka mbele yangu. Niendelee.
Tufikishe hapo verse 10.
Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Kwa sababu hiyo hivyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haya, so this is about a man alikuwa mgonjwa for 38 days. Na alikuwa anakaa hapo. The Bible tells us that kulikuwa wakati malaika anakuja ana stir the water, when the water got stirred, ukiingia ndani unakuwa healed. Praise be to God. But when I look at this verse, naona huyu mtu tamaduni ama those beliefs ndizo zilikuwa zime huyu mtu, even when Jesus came, he did not maybe discern this is the Son of God. Akamuuliza, unataka kuponywa? Huyu mtu akaanza kupeleka Yesu kasafari katamaduni zao. Tamaduni yetu inakuanga malaika anakuja anakoroga maji, mtu anaingia ndani. Na sasa mimi kwa hiyo miaka yote sijawahi pata mtu. So this man maybe wanted, alikuwa anataka Yesu ajue vile kunaendanga, akijua sasa na hiyo wakati maybe Jesus to stay there with him until the angel comes, akoroge maji na yeye amrushe. Bwana Yesu asifiwe. Na hizi beliefs na hizi tamaduni zingine ndizo zinatufanya tukue wafungwa even katika kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Na unaona hata hapa mwisho tukifika hapa verse 10, the Jews, Wayahudi wakaona ati wewe umeponywa, nani amekuponya? Akamwambia kuna mtu ameniponya na akaniambia nichukue mkeka wangu niende. Can you hear what these people are saying? Na hawa Jews, may God help us tusiwahi chukua tabia zao. Imagine walimwambia, unajua leo ni Sabato, unabeba mkeka wa nini? Praise be to God. Ati tamaduni zetu zinatufunza on Sabbath you are not supposed to do. Yani haufai kufanya kazi. So hata huyu mtu anabeba mkeka na ni siku ya Sabato. Kwa nini? And also huyo mtu amekuponya, kwa nini anakuponya na ilikuwa siku ya Sabato? Bwana Yesu asifiwe. So, and when I was looking at this, hii mambo ya huyu, maybe huyu mtu for his 38 years, if only this person would prefer to have faith rather than tradition, badala ya kufuata utamaduni ati lazima. So this man had this thought that lazima nirushwe hapa ndani ndio nipone. Bwana Yesu asifiwe. Sio lazima, you don't have to wait. Bwana Yesu asifiwe. It is not a must for you to follow ati watu wa kwetu Wanakuanga hivi, so pia mimi lazima nikuwe hivi. Praise be to God. May God help us tutoke katika hii ufungwa wa tamaduni, tamaduni ambazo zinatuweka. We wait so much because maybe according to our tradition tunajua for you to get here lazima ukuwe umesoma, umehitimu kiwango fulani ndio. Bwana Yesu asifiwe. It is not a must. Paul were unschooled. The Bible tells us that Paulo walikuwa watu hawajaenda shule, but when they stood in front of people, when they were preaching, hadi watu hawa watu walikuwa na shida na hawa watu na hata hawajasoma. Hii hekima yote imetoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. It is not a must for you to follow the traditions. Bwana Yesu asifiwe. Si lazima tufuate ule utamaduni wa enzi na enzi. Kwetu kuna kuanga hivi, kwetu kunaendanga hivi, sisi hatuwezi fanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Even in Christian unapatanga I am a Christian but nasemanga kulingana na kwetu hasiwezi fanya hivi na hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe. So I can have a small testimony about my life. So kwetu ni I am born in Nyandarua na kwetu ni Kinangop. Na huko in our family sasa where I was brought up, in fact saizi ukiweza enda huko North Kinangop, any town, useme unaenda kwa fulani, now that in my grandfather's home kunajulikana, na hatukuwa tunajulikana because of the good, juu tu vile tulikuwa wazuri. Okay, that home, acha nisishout. So kwetu tulikuwa tunajulikana because of vita. Ilikuwa boma ya war, vita, yani kulikuwa brothers versus brothers, brothers versus sisters. Yani hakuna watu hawakuwa wanapigana. Yani hata cousins. Bwana Yesu asifiwe. Hadi macousins we used kulikuwa na sasa tulikuwa tunajulikana hata ukienda kwa mtaa yeyote useme. Na I remember when I was just a small girl, nakumbuka wasichana wangejaribu tu hivi waolewe kwa boma yetu, their parents used to come them even with police. Walikuwa wanakuja huko na polisi. Ati msichana ametoka boma ya fulani amekuja ameolewa huko kwa hiyo boma. I remember walikuwa wanakujua hadi na polisi. Yani a parent would do everything. Ndio hiyo, and we ended up in our family huko, my auntie, okay, there are four, tuko four, wako four. By father there are four men and four women. Na wote the four women, the aunties, wote wako, hakuna hata mmoja aliolewa, wako huko. And the brothers wote hata kama walioa mwishowe walitupa mabibi zao. So na kukakuwa na hako kacycle kamefuata including our cousins. Na ndio nilikuwa naambia Lucy, namwambia we Bwana Yesu asifiwe. So hadi kuna wakati nilikuwa naambia sister yangu, namwambia I thank God my mommy learned about the codes, these traditional codes, na akazivunja because and also because of that tulikuwa tunaenda kanisa ya independent. Tulikuwa tunaenda hiyo church na I remember it was kind of, sijui ni kama ilikuwa half political na half spiritual, because I remember, so my grandfather used to force everyone, lazima uende hii kanisa, na when you go, nilikuwa tu msichana wa kadogo ka Sunday school, so the more you had big numbers in your family member wanakuja hiyo church, your son atakuwa chairman. Na my grandfather was able to push, akatupush hadi sisi wote tulikuwa tunaenda huko, na through that my dad akakuwa chairman. And I remember even tukiwa tu kwa hiyo church na my dad akuwa chairman, another man akaweza pia kuinfluence watoto wake wakakuwa wanaenda kanisa. So tukakuwa wetu, our family tuko lesser than family yake, na ikakuwa nao wewe lazima mtoto wako atoke kuwa chairman, na sasa wako waingie. Babu, my grandfather akakataa, and let me tell you, it was not easy. Ilikuwa vita, kulipigana juu I remember that day we went to church na tukapata kuko na kufuli mbili na saa hizo. So kulikuwa na hiyo tradition juu wewe ndio uko na family members wengi, lazima wewe ukue na unapata those they used to call. And after hiyo war, that is when we tukatoka sasa huko independent na mamangu akatupeleka tukaenda sasa Full Gospel. And that is where, let me say, the Holy Spirit my mother got the spirit of discernment, because I remember akituombea kama watoto, she was saying, "Lord, I break all the cords that are untying my children with Any tradition of this home. Bwana Yesu asifiwe. Na I tell you, the cords were broken. Praise be to God. Nikisema in our kwetu, I can say in our, sasa watoto wa mamangu kwa hiyo boma yote, we are the only one who have maybe succeeded. Yani mmepita hatua, you have families na tumesonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. So may God help us to break the cords. Kuna watu hapa tumefuatwa na zile cords za huko nyumbani. Juu kwenu sijui blue cords za kwenu, sijui first born anafanyanga hivi. Na first born wote, watu wenye wote sijui wanaitwa hii jina wako hivi. Bwana Yesu asifiwe. May God help us to break hizo tamaduni zinatufanya tunaishi tukiwa wafungwa even katika Ukristo. Praise be to God. Unapata ati kuna vitu zina kuvuruta, the codes, utamaduni. Unaweza kuwa ni utamaduni wa your culture. Inaweza kuwa ni utamaduni ulifunzwa long long time ago. Like unajua tulikuwa tunajua when you are Christian alafu upatikane uko na pesa, uko na magari, watu walikuwa wanasema wewe ni devil worshipper. Juu uko na pesa, uko na nini. Tamaduni zingine, yani so that means that wewe kama wewe ni Mkristo lazima ukue ni wewe ni maskini. Praise be to God. Mungu wetu sio masikini. Our God ni Mungu aliye na kila kitu. And we are going to break those cords. Tutazivunja zote katika jina la Yesu. Si lazima kama wale watu tumeona si lazima ati wangeenda ati wakakaa ati wakuwa wanafuata, but we need just imagine faith. Nikaona faith can do wonders. Bwana Yesu asifiwe. And the Bible tells us in the book of Colossians chapter 2 verse 7. Colossians chapter 2 verse 7. Colossians 2 verse 7.
Wakolosai 2 mstari wa 7, Biblia inasema hivi: wenye shina na wenye kujengwa katika yeye, mmefanywa imara kwa imani kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa shukrani.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So in English naona rooted and built up in him. Bwana Yesu asifiwe. We are rooted in Christ. We are rooted in Christ. Praise be to God. So, okay, nimetoka Nyandarua na nimeolewa Murang'a. So in Murang'a kuna kuanga na coffee. Na I remember when nikienda huko nilipata kuna hii coffee inakuwa kuna coffee mara mbili, kuna coffee ya utamaduni ya kitamaduni, yani ya kitambo, na kuna ya kisasa. And when I went there nikapata, so nilikuwa ni sasa my mother-in-law alikuwa ananielezea ananiambia wana graft, I don't know, so hiyo ni grafted na hii ya kukua grafted inazaa vizuri. Praise be to God. So when you become a Christian, praise be to God, let us be rooted in Christ. Sasa tumekuwa grafted, tumetolewa ukawaida, uwanadamu, utamaduni, utradition umetolewa ndani yetu. And now the roots that we have been grafted. Sasa ni wewe umekatwa, ukaenda ukashikanishwa na Kristo ambaye now he is the root. Now we are rooted in Christ. So whatever we are bearing, matunda yetu ambayo tunazaa na matendo yetu ambayo tuna, it is rooted from the Christ. Bwana Yesu asifiwe. So we are not rooted from where we have come from. We are not rooted from what we had long time ago. We are not rooted. Hatujarutiwa na hizo vitu za kutufanya tukue wafungwa katika kiroho. Bwana Yesu asifiwe. We are rooted in Christ. And when we are rooted in Christ, we are going to bear. Tunazaa matunda, matunda ambayo inatokana na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na nikiona siku hizi when you graft, matunda inaongezeka zaidi ya vile ilikuwa mbeleni before grafting. So unapata huu utamaduni, tukiishi na huu utamaduni wa kusema tunafanyanga hivi, tunaendanga hivi, kuna kuanga hivi. Praise be to God. Hatutawahi zaa matunda. We shall never. It is now our time to get rooted in Christ and say now we are being moved by faith. We are not being moved by what is believed, the reality, yani kusema ati that is not realistic. Praise be to God. Na tunaona also in the book of John chapter 9 verse that it is a long story. Nitakaelezea alafu tutasoma baadaye. In the book of John chapter 9 verse 13.
Haya, kuna mtu mmoja alikuwa haoni and Jesus alichanganya matope, akatengeneza matope, akampaka uso and that person was able to see. Akaenda akajiosha na akaona. Praise be to God. Na watu walio majirani zao wakamuona, wakaona huyu mtu anaona. Na akaanza kuambia, na ni yeye kweli? Na ni yeye? Ai, si yeye, lakini wanafanana. Then that person heard them. Akasema yeye ni mimi, huyo huyo mwenye hakuwa anaona ni mimi. Na kumeenda aje ukaona? Akasema kuna mtu amekuja akatengeneza matope akanipaka akaniambia niende nioshe uso yangu, na from there nikaanza kuona. Sasa watu wakaenda bio in the synagogue. Synagogue ilikuwa ni kama church. Sasa wakaenda huko, wakaenda wakawaambia teachers of law, unajua yule mtu alikuwa anafanya amekuwa ameona. Na hao watu they really investigated. Na ukiangalia that investigation haikuwa kitu rahisi. They investigated, wakaita huyo mtu, wakamuuliza ati wewe nani amekuponya? Huyo mtu akamwelezea, mimi sijui hata anaitwa, lakini mimi ameniponya, ametengeneza matope akanipaka kwa uso na mimi nikaanza kuona. Ai, hawa watu hawakuwa wanataka kuamini because kitu ya kwanza tamaduni zao zilikuwa zinawafunga. Hawawezi sema ati hawakuwa wanataka kukubali ati Jesus is the Messiah, hawakuwa wanataka hiyo. Na sasa they are even denying something that could be seen. Hawataki kuamini. Huyu mtu anawaelezea kabisa kwa mdomo yake, anawaambia mimi nilikuwa sioni na huyo mtu amenifanya na nikaona. Hawakumwamini, wakatumania wazazi wao. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi wao wakaletwa, wakaulizwa, nyinyi huyu mtu mlimzaa kama haoni? Wazazi wakasema tulimzaa kama haoni, lakini vile ameponywa hatujui, na hata mwenye amemponya sisi hatujui. Praise be to God. Na unapata the parents inafika mahali they were afraid. Kuna tamaduni walikuwa nazo za ati wewe ukikiri Yesu ni Mesia unafukuzwa, unarushwa out of the synagogue. Praise be to God. Unafukuzwa na unaambiwa wewe toka hapa uende kabisa. So wazazi walipoulizwa nani ameponya huyu mtoto wenu, they were afraid, hawakukubali kuwitness. Wakati unajua they said yeye ni mtu mzima anaweza waelezea, so muulizeni, because the Bible says hapo, because they were afraid to be kicked out of the synagogue. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikaangalia nikaona sometimes, praise be to God, kwanza kama saa hizi in our country kupata kazi imekuwa ni kitu ngumu sana. So unaenda, for example, you are job hunting. Unaenda mtu anakuambia for you ndio nikupee kazi, there is a condition. And the condition yenye unapewa it is ungodly. Unaweza kuwa maybe you are being told to do something wrong, something, but it is ungodly. But because just inside you kuna uko you are desperate, you see ati wacha nifanye. Ukakuwa ati uko na uoga wa kutopewa hii kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaogopa. Hiyo tamaduni zitaisha. Hapo unasikia watu wakikwambia huku ndio upate kazi, you must do this and this and this. Na sasa wewe juu unachukulia hizo ni watu wamekwambia ni tamaduni zao. Hizo ni tamaduni zenu na they are not tying me. We have the verse in itakuwa Galatians what? I do not disturb me. Msinisumbue, for I bear the marks of Christ. Bwana Yesu asifiwe. It is in Galatians chapter 6 verse 17. Yes. Wakati unajua as a Christian we should not be tied. Ati tunafungwa na hizo, ati unaenda kutafuta kazi na juu umeambiwa tamaduni za huku ni hivi na hivi na hivi, na hizo it is really ungodly, ni vibaya. Lazima utoe hongo ndio upewe kazi huku, lazima ulipe, yani you must do something ungodly. Can you tell them, do not trouble me for I bear the marks of Christ? Na mimi si wa hizo tamaduni, mimi I am a person of faith. Bwana Yesu asifiwe. Kama hawa wazazi, they could not be able, they refused to witness because they were afraid they will be kicked out of the synagogue. Bwana Yesu asifiwe. Wacha wakufukuze, but you have faith. Bwana Yesu asifiwe. And even if they kick you out, you have witnessed. Na God, our God is not unjust God. Bwana Yesu asifiwe. And when we go there down, wakati wazazi walikataa kusema, ukiendelea bado hapo chini, kuna wakati wakaita huyo mtu tena. Wakamuuliza sasa, ati wewe umetuambia nini? Nani alikuponya? Huyu mtu akamwambia, si nimewambia kila kitu. Si I have told you, mnataka niwaambie nini nyingine? I have told you, mimi Nimeponywa na yule mtu ameniponya, huyo lazima ni mwana wa Mungu. Na hivyo that is what they did not want. Hawakuwa kusikia ati Jesus is the Messiah. Praise be to God. So this person broke, alivunja hizo tamaduni, because ndio wewe ukubalike, wewe ni wasina, lazima haungefaa kukubali. And what kitu yenye ilinichekesha hapa, niliangalia nikaona ati nao hawa watu waka insult. Ati an insult ni kuambiwa ati wewe ukiitwa wewe ni mfuasi wa Yesu, hiyo ilikuwa an insult. It was like an insult to them. So naangalia this person alibreak hizo tamaduni za kusema ati mimi sitakubali Yesu ni Mesia, mimi sitakubali. Bwana Yesu asifiwe. Let us break hizo traditions. Kuna tradition hata zimekuja mingi, hata unapata even in our social media platforms. Ukienda hapo kusema about kitu about Christianity, tunapata watu nyinyi endeleeni mnadanganywa nini nini. Let us break those traditions. Let us use those platforms to proclaim, to claim the word of God and to say that Jesus is our Messiah. Whether they are going to say it is a lie, whether they are going to say that, lakini tutaendelea kusema Yesu ni Bwana na hatutaogopa. Na this person aliendelea na akawaambia mwenye ameniponya ni Mesia. Na akauliza, umewahi sikia lini tangu hii dunia hii? Mliwahi sikia tena mtu anafungua mtu mwingine macho? Mshaisikia ati mtu akifunguliwa macho? Na sasa ni kumaanisha huyu mwenye amenifungua macho lazima amepata hiyo nguvu kutoka mbinguni, na ni kumaanisha huyu ni mtu wa Mungu. And when they heard that, walimuuliza, wewe umezaliwa kwa dhambi, sasa unatufunza nini? And they threw him out of the synagogue. Bwana Yesu asifiwe. But despite of being thrown out of the synagogue, this person witnessed na aliclaim that Jesus is the Messiah. Bwana Yesu asifiwe. May we break the cords. May we claim that Jesus is the Messiah. Hakuna kitu itatupinga. Hakuna. Unaweza pata maybe kwenu you are the only one umeokoka. Ha, wengine huyu ni mlevi, huyu anakuwaga hivi. Ebu when uko yani mkiwa mmeungana hapo, then you start preaching to them, they will even laugh at you. Watakuchekelea na nyinyi endeleeni kudanganywa. But when you look at those people who are telling you nyinyi endeleeni kudanganywa, surely ukiwaangalia they don't have, yani hawana mwelekeo. Praise be to God. So na hao watu si watu wenye wanafaa kutuogofya ati tunakosa kuproclaim that Jesus is the Son of God because of ati juu wanatuogofya ama tunaogopa ati they don't want us to claim that Jesus is the Son of God. We are going to claim Jesus is the Son of God because the moment we claim na tunaamini na tunakuwa na hiyo imani, we are going to tutavuka. We are going to break the boundaries in the name of Jesus Christ. Praise be to God. Hizi vitu za kwetu hakufanyangu hivi, nyinyi kwenu mmelaaniwa, nyinyi kwenu mlirogwa, hamwezi fanya hivi, hamwezi endelea. We are breaking those codes today in the name of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Another reading in the book of Acts chapter 28 verse 1 to 6. Acts chapter 28 verse 1 to 6. Acts chapter 28 verse 1 to 6. It is a story about Paul in Malta. Praise be to God. Tumefika. Tusome kwa Kiswahili.
Tulipokwisha kuokoka, ndipo tulipojua ya kuwa kisiwa kile chaitwa Melita. Wenyeji wakatufanyia fadhili zisizokuwa za kawaida, kwa maana waliwasha moto wakatukaribisha zote, kwa sababu ya mvua iliyoonyesha na kwa sababu ya baridi. Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto, akamzoga zoga mkononi.
Wenyeji walipomwona yule nyoka akilewa lewa mkononi, wakaambiana, akosi mtu huyu ni muuaji, ambaye ijapokuwa ameokoka katika bahari, haki haimwachi kuishi. Lakini yeye akamtukusia motoni asipate madhara. Mstari wa 6, wao wakadhani ya kuwa atavimba au kuanguka chini kwa kufa ghafla, na wakiisha kumwangalia sana na kuona kwamba alimpati dhara lolote, wakageuka wakasema kwamba yeye ni Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. So here we can see another serious breaking of code or of ease of tradition. Kawaida huu ulikuwa mji wa Malta when Paul was arrested na alikuwa anapelekwa huko Rome akiwa mahabusu. But on their way wakiwa kwa in the sea, their ship ikakuwa iko na shida, it was the mawimbi yakakuwa mengi and they had to go to that island. Wakaenda kwa hiyo island na kulikuwa kunanyesha, kulikuwa na baridi sana, na hawa watu wakawaonyesha a lot of kindness, wakawasha moto, watu hao wakauke na waweze kupata joto. But wakiwa hapo, hawa watu walikuwa wanajua hawa ni mahabusu wanaenda kufungwa. Wakaanza tu kuangalia Paul, wanajua huyu hawa sasa ni. But when Paul was collecting firewood, akaenda akaziweka kwa moto, but I think kwa one of it kulikuwa na that snake ikiwa ikachomoka kwa moto na ikamrukia kwa mkono, ikajizunguka kwake na ikamuuma. Sasa watu wakaanza kusema, hey, ni kweli huyu mtu lazima ni muuaji. Unaona, hata kama ameokoka huko hawajamalizwa na mawimbi, atakuja kukufia hapa juu ameumwa na snake. Bwana Yesu asifiwe. Juu kawaida utamaduni ni ukiumwa na nyoka unakufa ama unafura. Praise be to God. But what did Paul do? Aliishika, akaishake na akaiangusha kwa moto and nothing happened to him. Praise be to God. Na hawa watu wakashtuka. How comes this thing, it is not what kumeendaje, hajakufa hata hajafura. Na walimwangalia by the when you read there unasikia walimwangalia hivi, macho haiko inatoka kwa, wakamwangalia, maybe they waited aanguke akufe, it is one nini, but that did not happen. Wakaona huyu mtu hata hana shida, hata hakuna kitu imemfanyikia, this person is just the way he was, hajafanyiwa kitu, na wakashindwa, kwani he is a God, kwani huyu ni Mungu? Na in fact when you read there utapata Paul also after that kuna watu wengi sana aliponya in the land of Malta. Praise be to God. Utamaduni, when we break these codes of tradition, ati ukawaida, sisi kawaida ni ukiumwa na nyoka unakufa. We are going to break them. Bwana Yesu asifiwe. Paul was a man of God. Alikuwa na imani ndani yake and he knew God will never leave him. Praise be to God. Na ndio maana alivunja hiyo code ati lazima ati ukiumwa na nyoka ukufe. Hakuna, zitakuuma na hatutakufa. Bwana Yesu asifiwe. Utarushiwa uchawi na haitakushika because we bear the marks of Christ. Bwana Yesu asifiwe. Tutajaribu, hata mtu ataenda kutunenea, if maybe umeajiriwa, anaenda kupeleka maneno mabaya kwa mdosi wako, instead of mdosi kukufuta anakupenda zaidi because we bear the marks of Christ. Bwana Yesu asifiwe. We are breaking this code. Ati kuishi tumekaliwa. Kuna watu wengine wanajifanyaga even superior, even in our families. Unapata kuna family member because he is richer than others, yeye ndiye atakuwa akisema vile unaishi, vile utakaa. Lakini when we are going to break these codes of worshiping money, ya kuworship watu wenye wako na pesa, tunawaworship, tunawaogopa. Hata akikwambia ufanye kitu baya, wewe hauwezi kataa because unaaminika juu yeye ako na pesa, ndiye kusema na ni yeye atafanya hivyo. We are going to break these codes and we are going even to be honored even when we have no money. Bwana Yesu asifiwe. Tutasimama kwa hiyo gathering. Ukisimama hivi kuongea, hata hakuna kitu umechanga, ukisimama watu wote wananyamaza na wanakusikiza because you bear the mark of Christ. Na sisi ni wana wa Mungu. Tutavunja Hizo tamaduni ati wewe kama hauna pesa hauwezi ongea na hauwezi sikizwa, utakuwa ukisimama wananyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Maybe watu wanakuangalia wanaona you have nothing, wewe you are even young, but imagine they will coming to ask for the advices from you, because tutavunja vunja hizi vizina ati wewe lazima uende uulize mtu fulani, yeye ndiye anajua. Utakuwa labda even you are not much educated, ukitokea nini class 7, hata labda KCPE hauna, certificate yenye uko nayo ni ya birth certificate peke yake, but even the most educated people, they will be coming to ask you for advices. Bwana Yesu asifiwe. When we bear the mark of Christ, wakati sisi ati alama yenye uko nayo ni ya Kristo, we are going to go far. Tutapanda ndege, we are going even to go, tunaenda by the way. Bwana Yesu asifiwe. We are going to break the codes. Kwenu hakuna mtu amewahi ingia kwa ndege, you will be the first one in the name of Jesus. But when we allow ourselves, wakati tutakubali kuvunja hizi tradition kwetu, na hakuna hata mtu amewahi hata pita Nairobi, utapita hii Nairobi uende na wenye wengine watakuja, hata wenye walikuwa na dharau kwa wanawadharau kwa kijiji chenu, you will connect them, utakuwa destiny helper wao in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. But we have to stand and break these codes in the name of Jesus Christ. We have to claim that Jesus is the Messiah bila uoga. Hatutaogopa, hatutaogopa ati kuambia mtu nimeokoka. You know, even mimi when I go for an interview, nikienda interview mahali, kuna swali naulizangwa sana sana, tell us briefly who is Martha. I start, Martha is a Christian, a born again Christ. Hiyo siachangi. So I don't care, but I have to claim that Jesus is the best. Na nimeokoka. Hiyo hata so they should know that if they are kama yao hawa support Christianity, I bear the mark of Christ. Bwana Yesu asifiwe. Na unapata the moment hata wewe wakati utaitwa interview usiwache hiyo. Can you start by telling, ukiulizwa who is, anza I am a Christian, I am a born again Christian. Hii ingine inakuja baadaye. Bwana Yesu asifiwe. The Bible tells us, seek thee the kingdom of God and others shall. Sasa ukienda, tuseme umeenda mahali kwa interview, umeulizwa wewe ni nani, anza na kusema umeokoka. Hiyo mengine kazi, mshahara, hizo zitafuata, but have you claimed that Jesus is the Messiah? Bwana Yesu asifiwe. Tusiaibike, usione haya. Hata ukienda kwetu usione haya kuambia mtu mimi nimeokoka. Unajua hata kuna marafiki unaweza enda kuambia umeokoka, wakuchekelea, ulize sasa wewe umeokoka, nani amebaki mwingine kwa dunia? Because they think that you are not worthy. God does not haangaliangi who is worthy, who is better, sijui nani anakaa hivi, lakini as long as you bear this mark, wewe una bear the mark. The mark of Christ means what? Matendo yako, tabia zetu, we bear the marks of Christ. Na tutavunja hizi ati limits tunakuwa tumewekewa. Nyinyi hamwezi pita hapa. Nyinyi kwenu ile nyumba kubwa unaweza afford, it is just a kabedi sita tu ndio tunaweza afford kulipa. No, Bwana Yesu asifiwe. We bear the mark of Christ and the Bible tells us that hii dunia na vitu vyote vilivyopo hapa duniani ni vya nani? They belong to God. And who is God? Our Father in? Yes. When we say the Lord's Prayer tunasema aje? Our Father who is at in. Imagine baba yako ndiye mwenye hii dunia, baba yako ndiye mwenye hizi maflats, baba yako ndiye mwenye TX, baba yako, na mbona usimuitishe na akupe? Praise be to God. Let us claim that Jesus is, na tusiogope kama hawa wazazi wa the blind person. Let us say it like what he did. That person alitendewa na akasema mimi nimejua huyu ni mwana wa Mungu na ametoka mbinguni na niye aliniponya. Praise be to God. When we claim the name of Jesus Christ and we say that he is the Messiah, he is the Son of God, we are going to break them. Tutazivunja hizo limit tunawekewa. Wewe watoto wako haezi pita form 4. Ukipita form 4 unaenda tu Nairobi kuzurura huko ukifuatana na maandamano. Bwana Yesu asifiwe. We are going to break those codes. Watoto wetu hawatakuwa ndio wana no, do you know, and I came to learn that most people wenye wanaenda kwa maandamano, they are jobless. Huyo mtu hana kwa kwenda, hana kitu ya kufanya, anafuata tu. Na in fact, you know, one time I was looking at those clips na naona there are people who are not even afraid of death. Yaani kama huyu mtu amefika mwisho anaona sasa even if I die ni kama sina kitu ya kulose, because people are sometimes so daring. Unaona mtu ako na panga anaenda kukimbiza polisi na polisi ako na, I don't know whether you know, you saw that clip. Ako na anakimbia tu, and I was wondering, ai, Si huyu mtu tu, just treasure your life. So si watoto wetu si hao watakuwa wakienda kufuatana na hiyo na makirushaga mawe, because hizi codes ati kuna limit hatuwezi pita. Kwa nini tusipite? Why? We are rooted in Christ. Mizizi tulio nayo ni ya Kristo, na Kristo ni yeye. Imagine being rooted in Christ. So mazao yenye unazaa huku, it is showing na inaonyesha ama ina represent the Christ, yule Kristo aliye ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Let us not be rooted to ancestors. Unajua kwanza kwa mila zetu za Wakikuyu wanaamini gomi, the ancestors. Ati sijui lazima uende ukaongee na gomi, kama zile Saul alikuwa anaenda kuamshiwa kwa mchawi. Ati lazima uende ukaongee na hizo ancestors ati ndio zikutetee. That is not, we are not there. We are rooted in Christ. We are not rooted in ancestors. Hatujakuwa rooted na sijui na akina. We are rooted in Christ. And hakuna kitu ambacho hatutafanya. Hakuna boundaries zenye hatutapita. If we are rooted in Christ and we claim that Christ is the Son of God, He is the Messiah, He is the Savior of our heart, He is the Savior of our lives, He is the Savior of our marriages, He is the Savior of our families, He is the Savior of our jobs, in the name of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. So, and when I see this, I see God do it. Unajua hata kwetu kwenye nimeoleka, tamaduni yao inakuwaga ni watu wanaendaga ACK. Kama as long as you belong there, lazima uende. Whether your husband is ameokoka ama hajaokoka, lazima. They don't want to be, but you have to go there. Na nilijaribu, but mimi nikasikia hapana. And then when I followed my church, so unajua hata watu huwa hawaamini. Ati anakuja kanisa yenu nani? Na hata hii yetu ilikuwa, breaking the codes. Praise be to God. Kuvunja hizo ati tamaduni. Wewe lazima kukaa hivi, lazima muendange hivi, lazima hampitangi kiwango fulani, hamfanyangi hivi, hamwezi, you cannot go beyond this point. Praise be to God. Tutaenda, tutapita, tutaenda mbali. We are going to break the limits and people will learn from us. Na watasema, I would like to know your God. Praise be to God. May God help us. May God be with us. Na nikubalisheni nifikishe ujumbe wangu hapo. Praise be to God. Allow me to nifikishe ujumbe wangu hapo, nisiende sana na nisiwachoshe sana. But as we go home, let us testify. Let us have, wacha tusiogope kusema ati Jesus is the Messiah. Na the moment we testify, na wakati tutakuwa na imani, na wakati tutaacha hizo tamaduni za kuelezea, lazima kwanza uelezee ati even in prayers you must explain. Unajua kwetu Mungu, oh, lazima kukue kunakuwa hivi, sasa Mungu nifanyie hivi. Like this man who was sick for 38 years. We don't know. Mimi kama nilikuwa this man, unataka kupona? Yes, I want. Because si lazima ufuate hizo tamaduni ya kurushwa kwa ati lazima uingie kwa maji ndio upone. We are breaking them. Hatutafuata njia yenye wengine walifuata ati waka make it in life. We are going to follow the cross. We are going to follow the ways of Christ. Na Mungu atatuonekania na Mungu atatubariki. So nitafikisha hapo kwa siku ya leo, na Mungu awabariki sana na awatende mema. Nitamwalika mchungaji akaweza kutumalizia.
Situmuongezee makofi mazuri. Makofi mazuri, makofi mazuri. And I'm happy wakati nasikia unifikishe ujumbe wangu hapo. Na kuna wakati angehubiri na ukute hata dakika 30 asijaisha na ujumbe umeisha. Situmuongezee makofi mazuri sababu ya Bwana. Hakika salimia aliye karibu na umwambie you are complete in Jesus. According to Colossians chapter number 2 verse number 10, you are complete in Jesus. You are complete in Jesus. Na hiyo sasa kwa wolo yetu hiyo ikuwe ni memory verse. Charity na wengine media team. Hiyo we are complete in Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua hata sitaki kuongezea mambo mengi, lakini unajua na kwa sababu ya wageni tuna advocate sana working together as family.
Na watu wa Mungu wakiwa kwa pamoja. Mke wangu, simama ufanye kanisa namna hii kabla sijasahau kwa sababu ya wakati. Amen. Huyo ndiye mke wangu. Wakati tulipokuwa tukifanya harusi kule, tukifanya harusi yetu 206 December, tulipokuwa tukifanya harusi kuna mambo mengi. Tulipoenda kwa udhoni, tulipoenda kupeleka mahali, kuna watu ambao hawajaokoka na wako na hizo traditions zingine. Wanaamini kukunywa pombe, wanaamini sasa lazima tupeleke pombe. Lakini ni vizuri mjue hata vijana wale ambao tutakuwa tukioa hapa, sababu hivi karibuni tutafanya maharusi makubwa. Haleluya. Tuseme amen. Na ukienda ndoa negotiation usiache mchungaji wako. Mchungaji wako atajilipia fare. Sababu unaweza kuenda ukute mambo yale ambayo utaambiwa kule hayaandamani. Juzi tulipoenda, nimeenda kwa Mama Faith mara kama tatu sasa. Simunipigie makofi, napenda mother father in law. Nimeenda kwa Mama Faith mara kama tatu. Na mara ya mwisho tuliagree na babake. Babake is a born again Christian. We are complete in Christ. Is a born again Christian. Tuliagree na babangu, my father in law, na tukaagree this time round hakuna kufungiwa mlango. In fact wale tulioenda na wao huko, walikuwa wanasema Wakikuyu, Mama Kariuki, mother, our speaker of today, walikuwa wanasema ilikuwa bored, hatujazoea hivyo, hatujazoea ati kuenda tu tukiingia kwa nyumba, tunazoea tu hatujazoea tukienda tukiingia kwa gate, ati mambo kama hayo. Hapana, hiyo mambo we are complete in Christ. Hallelujah. Hakuna vile ambavyo tutaweza kukaa na tradition. Unajua tradition nyingi, tuko na Wakubasu hapa, tuko na Waluya hapa, tuko na Wajaluo hapa. Kuna wakati ambapo tulipokuwa tukienda na mazishi kule, ni wapi, Okubasu? Tulienda wapi? Ni Kakamega. Tulipokuwa tukienda mazishi kwa Kakamega, tulikuwa na mambo mengi, hata Okubasu tulikuwa na wasini ya pastor, na Okubasu alikuwa anauliza maswali mingi. We believe lazima mwili ulale nyumbani, tukule, tushibe, wengine walie, mambo kama hayo. Watu wanaamini vitu tofauti katika mambo. Lakini sasa unakuta mambo mengine when we are born again, we are complete. Hallelujah. Niwape illustration moja. Mwalimu wangu wa theolojia juzi tulikuwa tunafunzwa na mwalimu Muluya, na aliweza kusema kuna wakati alipoteza mtoto wake. Wakati napenda kuwakutia nguvu huo ujumbe ambao tumehubiriwa siku ya leo. Alikuwa anatuambia kuna wakati mtoto wake alinyongwa na watu wasiojulikana, na aliponyongwa sasa ikawa ni wakati ambapo ni wa kumpeleka nyumbani. Na kule nyumbani, huyo ni mwalimu wangu wa theology na ni mtu ambaye anaelewa neno, ako ndani ya neno na kitu kama hiyo. Na alipoenda huko nyumbani, wakamwambia lazima mkuje nyumbani, ndiposa sasa mtukue pale, na ndiposa mwili uweze kukubali kukuja nyumbani. Lakini kama hamtaweza kukuja nyumbani, hamtafika. Akawaambia tutafika kwa sababu tuna Mungu. Wakawawa sasa, wakawa wanafanya nini? Wanabishana. Don't you know, walifika mahali na wakafika ni wakati wa kuzika, na wakatoka hapa mpaka wakaweka destination ya kwanza ilikuwa ni Nakuru. Wakafika hapo wakakula, wakakula, wakakunywa, wakawa na wakati sasa wa kuondoka tena baada ya saa moja. Don't you know, ile gari ambayo ilikuwa imebeba mwili ilikataa, wakajaribu kuweka starter ikakataa, mechanics wakaitwa, wakakuja wakaangalia, ikawa inakataa, wakaweza kuchange, wakiona kama ni miguu imekwama, wakafungua, walienda hasara nyingi. Litu huyo mwalimu wangu wa theology, I love the way alifanya, akatuambia Akakumbuka, unajua alikuwa katika hali ya machozi na kuomboleza. Akakumbuka immediately what he was told na watu kule nyumbani. Sasa akakuja akawaambia, fungeni hiyo gari, wacheni kufungua miguu, sasa wacheni tuombe. Na kwanza akasema, kuanzia saa hii na wakati huu gari na kuamrisha twende nyumbani kwa jina la Yesu Kristo. Hallelujah. We are complete in Christ. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unajua kutoka from the moment gari iliwaka na wakaenda nyumbani. Waliokuwa nyumbani wakiwangojea wakasema, na umefika kweli, tumeongopa huyu Mungu wako. Hallelujah. We must be complete katika Kristo, na tusiwe kama tuko sisi tukiwa ni wa Kristo, tukuwe ni wa Kristo. Tusimameni tuombe kwa jina la Bwana majeshi. Naomba tusimame tukaweze kuomba kwa sababu Bwana ni mwema. Kunaweza kuwa uko hapo, kuna jambo ambalo unaweza kuwa haujaamini, hiyo imeisha, imekwisha. Unajua imekwisha. Kwetu nyumbani niko na mambo mengine huko kwetu nyumbani na huko nyuma, babangu wakati ambapo amekuwa hai, wale ambao tunajua tumekuwa hapa kwa muda, mnajua baba yetu tulimzika last year, na kuna wakati ambapo kuna wandada wangu ambao mmoja ako nyuma yangu na mwingine ako juu yangu, walikuwa walianga na hapo mbele. Sasa walikuwa na ile desturi ati wazazi lazima kuitwe mtu munganga akuje agange nyumba, agange huko ati watu wasikufe. Na mimi nikafika maana nikawaambia hakika mimi hiyo mambo na nilibadilisha. Remember, nimekuwa instrument ya kubadilisha jamii yetu, na sasa mpaka wa saa hii kwetu nyumbani hakuna mtu ambaye anaweza kusema anaenda kwa waganga. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwa sababu there is no witchcraft in Israel. The Bible says in the book of Numbers, chapter number 23, verse number 23. Tuko na illustration ya Balaam na Balak hapo. Biblia inasema Balak anaambiwa laani hawa watu, lakini Balak anasema hakika Mungu, man, God is not like a man that he should lie. Kile ambacho amesema amesema. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama umeokoka mpendwa, umefanya nini? Umeokoka. Hakuna vile ambavyo utaweza kutegemea uganga, utaweza kutegemea watu na sisi watu ambao wale ambao ni wageni, sisi ambao tunaamini Bwana, hatuamini ati kukaa ati kuombewa maji tukue na maji kule, hata unajua those are idols. Wewe ukiamini Mungu umepata yote. Hallelujah. We are complete in Christ. Thank you for the message of today. Imetukumbusha we are complete in Christ. Masha, ukienda kule udhoni kwa sababu ya jeni, uniite tuone kama hiyo pombe wanatuitisha. Tutawaambia hapana, sisi si watu wa nini? Wa pombe. Wacha utangaze msimamo, watu wakuelewe you are born again. Again. My father-in-law, wacha even our family, my father-in-law anajua hakika kama ni wakati wa kuenda kule, hakika hatukufungiwa mlango. Hata Wakikuyu wengine na wameokoka tuliokuwa tumeenda na wao wanasema hai, hii imeboo, tungefungiwa kamlango at least, tungewekewa kamba at least. Otikoko wanina ati otikoko kwa nina, mambo kama hayo yameenda yakipitwa na nini? Na wakati. Yameenda yakipitwa na wakati, kwa sababu sisi tumeokolewa na sisi we are complete in Christ. Kwa sababu ya wakati, fungua kinywa chako tu dakika moja, ambia Bwana jambo kwa sababu ya ujumbe wa siku ya leo, kwa sababu ya siku ya leo, ambia Bwana jambo. Bwana akusaidie kwa jina la Yesu Kristo. Hakika we bear the mark of Christ and it is finished. Hakika hakuna witchcraft, hakuna kulaaniwa, hakuna uchawi katika Israeli. Hakuna vile ambavyo utaweza kuamka na kuanza kuongopa waganga, kuanza Ogopa wachawi, you are more than conqueror. Ukiwa ndani ya Kristo uko ndani ya yote. Hakika Bwana utusaidie kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, kwa utukufu wa jina lako, kwa kweli ni Mungu na hakuna mwingine aliye kama wewe. Kwa jina la Yesu Kristo tusaidie Bwana mabwana, kwa utukufu wa jina lako. Wewe ni Mungu usiyeshindwa na hakuna mwingine aliye kama wewe. Tunakuabudu Bwana mabwana. Asante Mungu ishiye milele, tuwezeshe Bwana mabwana kuelewa who we are in the kingdom of God. Katika jina la Yesu Kristo tuelewe sisi ni akina nani katika ufalme wako. Jina lako lipewe sifa Bwana mabwana, katika jina la Yesu Kristo. Tunakuabudu Bwana majeshi, tunakuheshimu, tunasema ni wewe na hakuna mwingine aliye kama wewe, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana mabwana, wewe ni wa ajabu na hakuna mwingine aliye kama wewe. Kwa jina la Yesu Kristo, tuinue mikono yetu juu as a sign of surrender before our Lord Jesus Christ. Tunapoamini ombi kwa pamoja kwa jina la Yesu Kristo. Na kama uko na hitaji, amini Bwana kwa sababu ya hiyo hitaji, katika jina la Bwana majeshi. Bwana, wewe ni Mungu na hakuna mwingine aliye kama wewe. Adhuhuri ya leo tunakuabudu, tunasema ni wewe na hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Asante Bwana mabwana, you are not like a man that you should lie. Bwana mabwana, jina lako litukuzwe, kwa sababu ukisema ndio, hakuna anayesema hapana, kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa watu hawa wako katika jina la Yesu Kristo. Napenda kuinua jina lako adhuhuri ya leo, Bwana mabwana, ukawatembelee kwa jina la Yesu Kristo. Wale ambao wako na mahitaji, Bwana unawaelewa, kwa jina la Yesu Kristo, watembelee kwa utukufu wa jina lako. Wengine ni mahitaji ya kijamii, Bwana ukawatembelee. Wengine ni mahitaji ya kifedha, Bwana ukawatembelee. Wengine ni mahitaji Bwana majeshi tofauti tofauti, Bwana ukawatembelee kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana mabwana, wewe ni Mungu usiyeshindwa na hakuna mwingine aliye kama wewe. Ni katika jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu tunaomba na tunashukuru. Amen. Tupige Bwana makofi mazuri, makofi mazuri kwa Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Ningependa hata kama dada yetu Rose was guided by the Holy Spirit to pray because of our nation Kenya, ni vizuri pia tuweze kuamini mara tena kwa sababu ya nchi yetu. Na Mama Kariuki ameileta vizuri sana. Na mimi kama mchungaji wenu nasema wale ambao wanafanya kazi kule town, akina Griffin, akina Philip na wale wengine, ni vizuri hata wale ambao wanafanya Gikomba. Kama mchungaji wenu napenda kuwaambia siku ya kesho si lazima uripoti kazi. Ni vizuri uombe ruhusa mapema, kwa sababu the devil is a liar. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi si kana kwamba tunaongopa. Siku ya Friday tulikuwa hapa, tuliomba kwa sababu ya nchi yetu. Na hata siku ya kesho tunaamini Bwana wa mbingu, hakuna umwangikaji wa damu, hakuna silaha ambayo imeundwa. Na unajua Biblia inasema, tulikuwa tunasoma hapa, Biblia inasema ni kitabu cha tulisoma wapi wakati tulikuwa na Bible study hapa? Hata kitabu cha ni Wakolosai 3 kuanzia mstari wa kwanza inasema ni vizuri tuombee walio katika mamlaka ndiposa kukuwe na amani. Katika nchi yetu tunapenda kuomba kwa sababu ya walio katika mamlaka yetu. Yetu si kuanza kufanya mambo ama kukotema ama kusema nini. Letu kama Wakristo tumeambiwa ni vizuri tuombee katika hii, tuombe hizi na tuombee walio katika mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tuweze kukuja kinyume. Unajua wajezi they are doing good, lakini kuna watu miongoni mwao ama kuna watu wengine wanajitokezea huko ndani na wanakuja in the name of maandamano na wao ni waporaji. Tunapanda kukatana na huyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Fungua kinywa chako, ambia Bwana tunakatana na roho kama huyu, roho wa kuharibu nchi yetu. Tunakataa katika Jina la Yesu Kristo, twapinga kila nguvu za giza, kila mipango ambao huenda inapangiwa kwa giza kwa sababu ya nchi yetu, twakataa wakati huu na saa hii kwa jina la Yesu Kristo. Kila silaha ambao zinaweza kuwa zinaundwa kinyume na mamlaka, kinyume na nchi yetu, Bwana twakataa katika jina la Yesu Kristo. Twanena amani katika kaunti zote za nchi yetu, and especially yao Nairobi, katika jina la Yesu Kristo. Twapinga kila nguvu za giza katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu usiyeshindwa na hakuna mwingine aliye kama wewe katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, tuinue mikono yetu juu, tuamini kwa pamoja. Let us pray a prayer of agreement katika jina la Bwana majeshi. Mara tena, Bwana mabwana, wewe ndiwe Mungu na hakuna mwingine aliye kama wewe. Asante Bwana majeshi for the work of the cross. Bwana ni asante kwa kazi uliyoimaliza pale msalabani na ukasema imekwisha. Asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo, Bwana mabwana, damu hii iliyomwagika msalabani ndiyo tunanena katika nchi yetu katika jina la Bwana majeshi. Asante Bwana mabwana, najua kuna mambo yanapangwa gizani kuhusiana na uharibifu wa nchi yetu, lakini we want to cancel katika jina la Bwana majeshi. Wakanusha Bwana mabwana katika jina la Yesu Kristo. Hakutakuwa na mwagikaji wa damu, hakutakuwa na uporaji katika nchi yetu. Watu ambao watapoteza makazi zao, watu hawatapoteza mabiashara zao katika jina la Bwana majeshi. Bwana ni asante, wewe ndio unasema in the book of Job chapter number 22 verse number 18, oh God, we shall decree and declare and it shall be established in the mighty name of Jesus Christ. Bwana mabwana, wewe ni Mungu na hakuna mwingine aliye kama wewe katika jina la Bwana majeshi. Bwana, leta amani, ponya nchi hii wakati huu kwa utukufu wa jina lako. Asante Bwana mabwana kwa sababu ya rais wa nchi hii. Thank you because of his advisors, oh God. Asante kwa sababu ya jeshi. Bwana mabwana, wote ni watu wako katika jina la Bwana majeshi. You are God of reconciliation. Bwana, ponya nchi yetu kupitia kwa reconciliation. Haijalishi Bwana wa mabwana, Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu Kristo, you are both the blind. Bwana majeshi, ufanye hivyo kwa utukufu wa jina lako, ndiposa nchi yetu ikapone kwa utukufu wa jina lako. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, hakuna mwingine aliye kama wewe. Ni katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu twaomba na tunaamini, amen. Haleluya, tupige Bwana makofi mazuri tunapoketi kwa jina la Bwana majeshi.